Leo tutakuwa tunaenda kujifunza somo ambalo nimelipa kichwa huduma ya uombezi ya Yesu. Huduma ya uombezi ya Yesu. Naomba umwambie jirani yako, huduma ya uombezi ya Yesu. Kwa hiyo tutakuwa tunajifunza kwa habari ya huduma ambayo Yesu anaifanya, na huduma hii inaitwa ni huduma ya uombezi. Natamani na nikutie moyo, sikilize kwa makini, lakini uko na mwanafunzi mwenzio wa kujifunza pamoja naye. Tujifunze hili jambo tulielewe, alafu tukishalielewa tuliamini, tukishaliamini liwe sehemu ya maisha yetu ya Ukristo. Naweza kusema kwa utangulizi tu kwamba maisha ya Bwana wetu Yesu Kristo tunaweza tukayapa tunaweza tukayawekea muktasari kwenye matukio kadhaa ya msingi ambayo yanaelezwa na maandiko. Tukio la kwanza kabisa likiwa ni Mungu kufanyika mwili au kufanyika mwanadamu. Kama ambavyo tunajua Mungu hana mwili, lakini kwa sababu yetu Mungu akaamua kuvaa mwili ili aje hapa duniani. Hilo ni tukio la kwanza la msingi sana ambalo linaweza kuwekwa kwenye matukio yanayoonyesha muktasari wa maisha ya Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini namba mbili ni kusulubiwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kusulubiwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo ni tukio la pili la msingi sana. Yesu alifanyika mwili, akaishi maisha, lakini mwisho wa siku akasulubiwa kwa ajili yetu. Hilo ni tukio la pili. Lakini tukio la tatu, kwa sababu aliposulubiwa alikufa, na alipokufa akazikwa. Tukio la msingi sana ambalo tunatakiwa tulielewe ni la ufufuo au kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Na tukio la mwisho ambalo linaweka muktasari wetu ni kupaa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Yes, Bwana wetu Yesu Kristo alifufuka. Alipofufuka akawa hapa duniani kwa siku kadhaa akiwatokea wanafunzi, kuendelea kuwasisitiza misheni yake na kufanya mambo kadhaa na kuwathibitishia ya kwamba kweli amefufuka katika mwili, sio katika roho. Amefufuka katika mwili, pamoja na kwamba mwili huu ni mwili wa utukufu, lakini katika mwili. Lakini akapaa kwenda mbinguni. Na alipokuwa anapaa, malaika wakawaambia wale kwamba huyu Yesu mnayemuona anaondoka hivi, atakuja hivi hivi. Kwa hiyo hayo matukio manne ni matukio ya muhimu sana kuyaelewa katika maandiko. Tukio la kwanza la kufanyika mwili tunalipata kwenye maandiko kwa wepesi kabisa kwenye kitabu kile cha Yohana 1:14. Sitasoma, nitaelezea tu. Yohana 14 inaeleza 1:14 inaeleza kwamba naye mwana akafanyika kuwa naye neno akafanyika kuwa mwili. Pale juu mstari wa kwanza alisema hapo mwanzo palikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Lakini hapa anatuonyesha baadaye akafanyika mwili. Lakini pia Wafilipi sura ya 2 inaeleza jambo hili kwamba akaona kule kuwa sawa na Mungu sio jambo la kushikamana nacho, akakubali kuvaa mwili akaja kwetu. Kwa hiyo ni jambo la muhimu sana. Sasa kwa nini au umuhimu wa jambo hili ni nini la Yesu kufanyika mwili? Na kwa nini Yesu alifanyika mwili? Pamoja na kwamba yanategemeana, tukio la kwanza linategemeana la pili na la tatu, lakini tukio pekee tu la kufanyika mwili lina faida moja kubwa ya Mungu kujifunua kwetu kwa namna ya kipekee zaidi. Yaani tunamtambua Mungu kwa sababu Yesu Kristo alifanyika mwili akaja kwenye maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo huo ni ufunuo, Mungu ameamua kujifunua zaidi. Tunajua kwamba Mungu alikuwa anajifunua kupitia manabii, kupitia mitume, kupitia malaika na mambo mbalimbali, lakini mwisho wa siku akaamua yeye mwenyewe kuvaa mwili na kuja kwetu. Kwa hiyo tunapozungumzia ufunuo wa Mungu ambao ni maisha ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ndio maana hata sisi tunaambiana lengo letu kwenye maisha ya imani ni kwamba tufanane na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hatuzungumzi kufanana na Yesu maisha yake ya uungu. Tunazungumza kufanana na Yesu katika mwenendo, katika maisha yake akiwa hapa duniani, jinsi ambavyo aliishi bila kufanya dhambi. Kwa hiyo huo ndio ufunuo wa Mungu kwetu wa kiwango cha juu kabisa. Kwa hiyo ni jambo la muhimu sana kwenye Kufanyika mwili. Lakini kuteswa kwa Yesu, maandiko katika Wakorintho wa kwanza 15:3 yanaelezea kwamba Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Kwa hiyo ilitakiwa afe kwa niaba yetu, kama ambavyo tunaona kwenye Agano la Kale inaonyesha jinsi ambavyo hakuna msamaha wa dhambi isipokuwa damu imefanya nini? Imemwagika. Na ndio maana Yesu ilitakiwa au ililazimika afe ili sisi tupate msamaha wa dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka, kufanyika mwili kunasaidia tukio la pili. Asingeweza kusulubiwa, Bwana Yesu asifiwe sana, kama asingekuwa na mwili. Lakini kule kufanyika mwili kwenyewe peke yake kuna jambo la upekee sana, kuna mfunua Mungu jinsi alivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hilo ni jambo la pili. Na jambo la hilo la kufa kwa ajili yetu, kama ambavyo nimesema, hakuna msamaha wa dhambi pasipo kumwagika damu, na ndio maana Yesu alikufa kwa niaba yetu. Lakini la tatu nikasema ni kufufuka, tukio la msingi sana, kwa maana kwamba Yesu alipoteswa msalabani akauawa, akafa, na alipokufa akazikwa, lakini siku ya tatu akafufuka. Na hili ni jambo la muhimu sana la ufufuo, linatuonyesha ya kwamba tuna uhakika ya kwamba sisi tutafufuliwa. Kwa nini Yesu alifufuka? Ni kututangulia kwenye maisha ya uumbaji mpya. Bwana Yesu asifiwe sana. Alitutangulia kwenye maisha ya uumbaji mpya. Tunachokisubiri mimi na wewe tulioamini sasa hivi, tunachokisubiri ni mambo yote yafanyike upya. Sasa Yesu ametutangulia kwa sababu yeye amefufuka na mwili wa utukufu. Sasa kule kwenye Agano la Kale kuna lugha inasema mzaliwa wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Si tunajua kwamba Yesu ni mzaliwa wa kwanza. Maana yake nini? Ndio hiyo. Yeye ni mtangulizi aliyeenda kuishi maisha mapya ambayo sisi tunayatarajia. Yeye ametangulia kuyaishi. Ndio maana alipofufuka hakufufuka na mwili ule aliokufa nao. Mwili ambao ulikuwa unazuiwa Yesu lazima akanyage kwa mguu kutoka Yerusalemu kwenda Nazareti. Alikuwa hana haja hiyo, mwili wa utukufu. Kwa hiyo Yesu amefufuka kututhibitishia sisi ya kwamba na sisi tutafufuliwa, tutapewa mwili mpya. Bwana Yesu asifiwe sana. Asubuhi nikawaambia, kwa kawaida nilijifunza kwamba kwa namna mbalimbali tujifunza kwamba ufufuo wa Yesu ulikuwa ni namna ambayo Mungu anataka kuonyesha kwamba yeye ni mwenye nguvu. Ni kweli kwa sehemu, lakini maandiko yanatuonyesha wazi kwamba tukio la kifo cha Yesu msalabani ndo tukio ambalo linaonyesha kwamba Mungu ana nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka asubuhi tulikuwa tunajadili leo kwamba wakati mwingine upole unaonekana kama ni udhaifu, si ndivyo? Sasa Mungu amechagua, yani kifo cha Yesu msalabani ndo kilionyesha kwamba Mungu ana nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio tu mpaka tunasubiria kufufuka, yani kile kifo, ndivyo maandiko yanavyosema katika ile Wakolosai. Na kupitia kifo cha Yesu ndipo ambapo nguvu za Ibilisi zilivunjwa. Kupitia nini jamani? Kifo. Sio tu nguvu za Ibilisi, na mamlaka zake zote. Yani ulingo ulioonyesha ushindi wa Mungu wetu ni Kalvari. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Yesu alipokufa ndio ushindi. Kama ingekuwa ndio ulingo, basi ndio ushindi ulitangazwa pale, kwa maana ya kuonyesha nini? Nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kufufuka kwa Yesu kulikuwa hakuonyeshi kwamba, unajua kuna hiyo theolojia kwamba Yesu alipokufa ni kama udhaifu, si ndivyo? Akauawa, ila sasa alipofufuka, sasa sio hivyo. Yes, alipofufuka alionyesha nguvu, lakini kifo chake msalabani kinaonyesha ya kwamba yeye ni mwenye nguvu, na nguvu hiyo ilionyesha ushindi akiwa wapi? Kalvari. Kwa hiyo kufufuka ni mwendelezo tu wa ile kazi ambayo ilikuwa imekwisha anza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kubwa nimesema, nimesisitiza hapo, ufufuo unatutangazia sisi ya kwamba tuna uhakika ya kwamba baadaye tutafufuliwa. Na tukio la nne ambalo nataka nimalizie katika utangulizi ni Yesu kupaa kwenda kwa Baba. Baada ya kufufuka nikasema akawa na maisha yake hapa hapa duniani. Ndio maana alikula na samaki.
Waliomchomea, si ndivyo? Lakini baadaye ikafika wakati ya kwamba anatakiwa kuondoka, akapaa kwenda kwa Baba. Na hili ni tukio la muhimu sana kimaandiko. Hili ni tukio ambalo linaonyesha ya kwamba Masihi anawekwa kuwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Masihi anapewa ufalme. Ndio maana Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake, anasema mamlaka yote mbinguni na duniani nimepewa. Sasa hapo Yesu anazungumza kama Masihi mwanadamu aliyekabidhiwa mamlaka, au niseme Masihi katika mwili aliyekabidhiwa mamlaka. Kwa kupaa kwake kwenda mbinguni ni kupokea mamlaka na enzi ili atawale kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ni tukio la muhimu sana. Sasa nataka tuende kwenye baada ya utangulizi huo kueleza hayo matukio manne kwamba ni ya muhimu sana sisi kuelewa. Nataka tueleze jambo hili la muhimu, na natamani yani ni maombi yangu kwamba uelewe kwamba Kristo Yesu sasa hivi anafanya kazi ya kutuombea kwa Baba. Tuna uhakika ya kwamba Yesu alikufa, lakini hiyo ni tukio lililopita. Tuna uhakika kwamba Yesu alifufuliwa, lakini ni tukio lililopita, pamoja na nguvu yake ambayo inafanya kazi mpaka sasa. Na hata hili tunaloenda kulizungumza la uombezi lina, kama ambavyo nimeonyesha haya matukio yanategemeana, yani kufanyika mwili ndio kukapelekea kifo msalabani, kufa ndio kukapelekea kufufuka, kufufuka kukapelekea kupaa kwenda mbinguni. Kwa hiyo kule anakofanya kutuombea hakuachani na kufanyika mwili, hakuachani na kuteseka kwake na kufa kwake msalabani, hakuachani na kufufuka kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hili ndio jambo ambalo Yesu analifanya sasa hivi, anatuombea mimi na wewe kwa Baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni jambo la furaha na la kupita maelezo ya kwamba ninaye mwombezi Yesu Kristo kwa Baba ambaye ananiombea sasa hivi. Naomba tusome maandiko katika kitabu kile cha Warumi sura ile ya 8. Warumi sura ile ya 8 mstari tutaanza wa 31 tutasoma mpaka ule wa 35. Maandiko yanasema hivi: basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwako upande wetu, ni nani awezaye kutupinga? Bwana Yesu asifiwe sana. Tafsiri nyingine inasema nani aliye juu yetu? Mstari wa 32, yeye ambaye hakumhurumia mwana wake mwenyewe bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje pia kutupa chochote kingine pamoja naye? Sasa kumbuka, haya ni maswali jamani, si ndivyo? Lakini ni maswali ambayo mwandishi anatarajia au anajua ya kwamba wale wanaoyasikia wana majibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu turudi mstari wa 31. Rudi mstari wa 31. Rudi mstari wa 31. Anasema, basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwa upande wetu, ni nani awezaye kutupinga? Jibu lake ni nini? Hakuna. Kwa mwandishi anajua, anauliza maswali ambayo yana majibu kwamba hakuna awezaye kutupinga kama Mungu yuko upande wetu. Twende 32. Kwa nini? Anasema yeye ambaye hakumhurumia mwana wake mwenyewe bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutupa chochote kingine pamoja naye? Jibu lake nini? Hawezi kutuzuia chochote. Kama aliamua kumtoa Yesu mwanaye wa pekee, atatuzuia kingine kipi? Hana cha kutuzuia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tumekuwa tunafundishwa mara nyingi, unajua hujapata hiki kwa sababu haujafanya hiki. Hujapata hiki, au wakati mwingine roho zetu na nafsi zetu zinatuhukumu kutokana na mambo mbalimbali na mafundisho mbalimbali. Unajua haujapata hiki kwa sababu haukufanya hiki, kwa sababu hukufanya hiki au kufanya hiki, au kumekuwa na imani ya kwamba nikifanya hiki napata hiki, nikifanya hiki napata hiki, kwa sababu Mungu kuna namna nikifanya hili jambo ni kama nakuwa nimemshika kooni.
Kuna msemo watu walikuwa wanasema, yani namweka Mungu kwenye kona. Yaani mtu anasema nikifanya maombi ya kufunga siku 3 ni kama nimemweka Mungu kwenye kona, alafu hayo maombi nikawa naomba kwa kufuata neno, yani natamka neno kama ulivyosema. Mungu anakuwa kwenye kona, hapurukuti, kama kuku ambaye umemzuia hivi, hana mahali pa kwenda, kwa sababu ya theolojia mbovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa maandiko yanatuambia kama Mungu hakumwacha mwanae akatupa kwa ajili yetu, ni kitu gani atatuzuia? Hakuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba mwambie jirani yako, hakuna kitu Mungu atatuzuia kwa sababu alimtoa mwanae wa pekee kwa ajili yetu. Kwa hiyo ukitaka kujua kwa nini Mungu nikimuomba hiki atanipa, jambo la kwanza huwa unajua kwamba kama Mungu alimtoa Yesu, atashindaje kunipa hichi kingine? Huo ndio huo ufahamu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende mstari unaofuata, 33. Ni nani atakayewashtaki wateule wa Mungu? Jibu. Ni nani? Hakuna. Kwa nini? Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki. Hakuna anayeweza kutushtaki. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ndo ametuhesabia sisi kuwa ni wenye haki. Kama yeye ndo ametuhesabia, nani anaweza kutushtaki? Hakuna. Mstari unaofuata, 34. Ni nani atakayewahukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kulia wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ni nani atakayetuhukumu kwa adhabu? Nani atakayetuhukumu? Hatuna. Kwa nini? Kwa sababu Kristo ndo aliyekufa kwa ajili yetu, na hakuishia tu kufa jamani. Aliyekufa, hiyo ni tensi gani? Ni wakati gani? Uliopita. Naam, na zaidi ya hayo amefufuka. Ndio tulikuwa tunasema yale matukio manne. Kwa hiyo kuna kufa, kuna kufufuka katika wafu. Naye yuko mkono wa kulia wa Mungu, ndiye anaye, naye yuko wakati gani? Naye yuko mkono wa kulia wa Mungu wakati gani yupo? Anafanya nini? Anatuombea. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu yuko mkono wa kuume wa Baba anatuombea. Na nikasema mkono wa kuume haimaanishi mkono wa kulia kama kwenye hali ya kimwili kwamba yuko mkono huu wa kulia. Maana yake yuko kwenye mamlaka, yuko kwenye mkono wa kuume. Biblia inavyozungumza inazungumza mamlaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Yuko kwenye kiti cha enzi cha Baba anatuombea sisi. Labda mwambie jirani yako, Yesu yuko kwenye kiti cha enzi cha Baba anatuombea. Kila mmoja hilo linatakiwa limuingie moyoni kwamba Yesu sio wakati uliopita, sasa hivi anafanya nini? Anatuombea. Twende 35. Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Hakuna. Je, ni dhiki? Ni shida? Ni adha? Ni njaa? Ni uchi? Ni hatari? Ni upanga? Jibu nini? Hakuna. Kwa nini? Kwa sababu kumbuka, ameanzia mbali. Hatuwezi kushtakiwa kwa sababu Mungu ndo aliyetuhesabia haki. Ni sawa, sio sawa? Hatuwezi kuhukumiwa kwa sababu aliyekufa kwa ajili yetu ni Yesu, na kuishia tu kufa akafufuka, na kuishia tu kufufuka akaenda mkono wa kuume wa Mungu, akawa anataka kufanya nini huko? Anatuombea mpaka leo, anatuombea kwa Baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa naomba tuende Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 8, tutasoma mpaka sura ya pili mstari wa 2. Kwa tuna uhakika wapendwa, kwa nini hatushtakiwi? Kwa nini hatuhukumiwi? Tuliomwamini Yesu, kwa nini hatuhukumiwi? Kwa sababu Mungu ameshafanya kila kitu kwa ajili yetu.
Yaani arrangement zote zimewekwa. Nakumbuka ukiwa kwenye jambo lote linalohitaji maandalizi, kabla hujaenda unasema kila kitu kimeandaliwa, si ndivyo jamani? Wale ambao mmeshawahi kuwa labda kwenye sherehe, labda ni sherehe yako au wewe ndio unasimamia sasa mwenyekiti wa kamati sijui labda ya harusi, si tunaulizanaga hivyo? Kila kitu kuna list ya kutiki. Mapambo yamelipwa, watu wa mziki wamelipwa, MC amelipwa, kila kitu. Tunasema sasa tuna ujasiri, tukio letu litaenda vizuri. Kwa sababu gani? Kila kitu kimeshafanyika. Ukiwa kwenye hali hiyo unakuwa na wasiwasi. Ndio maana unakuta watu wakija hapo wanacheza, wanaruka, lakini kama mambo hayajapangika vizuri unakuta watu wanapishana pishana huko, watu wa kamati, si ndivyo? Wanaulizana, kuna hela imebaki, sio kuna nani hajalipwa, sio kuna nini na nini. Lakini kila kitu kikiwa safi, watu wanakuwa wako huru. Ndicho kilichofanyika kwetu tulioamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Dhambi zetu Yesu alifia msalabani, lakini hakuishia tu kufia, ameandaa arrangement mpaka sasa hivi tunavyoongea, yuko na kazi ya kutuombea kwa Baba. Ndio nachotaka ukielewe kwamba Mungu amefanya kazi kamilifu, arrangement zote zinazohitajika. Yani alikuwa anajua huko mbele hawa watu watahitaji kuombewa, ndio maana Yesu anatuombea. Haya, Yohana wa kwanza mstari wa kwanza, Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 8 nasema hivi: tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, naomba mmoja wetu ambaye hajawahi kufanya dhambi toka ameamini anyoshe mkono. Haya, tusiseme toka ameamini, jana ambaye hajafanya kabisa, ana uhakika hajafanya dhambi, anyoshe mkono. Tusiende mbali. Tupo hatupo? Ndicho Yohana anachosema. Tukisema hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo ndani yetu. Twende mstari wa 9. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kututakasa na udhalimu wote. Kuna jambo hapa Yohana anasema tukiziungama, yeye ni mwaminifu. Kuungama kama ambavyo tumekuwa tunaendelea kujifunza hapa, kuungama jamani ni kukubali na kukiri ya kwamba hiki nilichofanya ni dhambi, sio kujitetea, sio kuweka maelezo mengi. Unajua si shetani alinipitia, sijui unajua mazingira alinibana, sijui unajua umaskini, sijui unajua ni Kuungama ni kukubali ya kwamba hiki nilichokifanya ni dhambi, na mimi kama mwamini sikupaswa kuishi hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ya kuungama. Na kuungama tunaposoma kwenye maandiko ni kweli kabisa tunaungama kwa Mungu, lakini kwa asilimia kubwa maandiko yanapozungumza kuungama yanazungumza kuungama sisi kwa sisi, kukiri ya kwamba jana, juzi, fulani, tukio lile nililotenda ni dhambi, kukubali. Na niwaambie ndugu zangu, hiki ni kitu ambacho sisi Waprotestanti wengi tumekiweka pembeni, kwa sababu hili jambo linahitaji watu waliokomaa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo asubuhi tulikuwa tunajifunza kuhusiana na tunda la Roho. Nataka nikuongezee moja ya jambo ambalo litakupima maisha yako ya kukua ya kiimani ni hilo, kukubali kuungama dhambi ni mtihani. Na hasa dhambi ambazo Yohana anasema tukisema hatuna sasa hivi. Najua tukisema tumeishi kufanya dhambi, unajua unaweza ukatoa mfano wa mwaka jana, mwaka juzi, si ndivyo? Au wa wiki iliyopita. Lakini inahitaji unyenyekevu wa hali ya juu kukubali na kukiri kwa mwenzio au kwa kanisa kwamba jamani, ni kweli nilifanya hiki na hiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tu mfano moja, umeona utamaduni wetu tulionao hapa kwamba mtu akifanya jambo ambalo linachafua image au lina seti mfano mbaya katikati ya waamini, huwa tunatoa mic hapa, mtu anaeleza alichokifanya kwa kanisa na kukiri kwamba hili jambo sio sahihi, kama mwamini sikupaswa kufanya hivyo. Wakati mwingine sio wote hivi, wakati mwingine watu wachache tunakuwa watano. Na ndio maana nazungumza hili jambo la kuungama, halimaanishi kwamba lazima tu kila kitu tunakisema public. Mimi naweza nikaongea na Dismas, nikaongea naye, na hiyo inaua kwa kiasi kikubwa sana kitu kinaitwa ego. Si kwa Kiswahili inaitwaje ego? Kulinda ile hadhi ulionayo. Hapa kila mtu ana hadhi yake. Kila mtu anayo hapa. Tukimwangalia haya, kiniangalia mimi mwalimu, kila mtu atakasema mwalimu, kuna namna unamuona mwalimu yuko hivi na hivi na hivi. Sasa mwalimu akija kusema jamani, kwa kweli siku ya jana nilidanganya, nilimdanganya mke wangu, nilifanya hiki na hiki na hiki. Au jamani, nilimchiti mke wangu, nilitoka nje ya ndoa. Image inakufa. Ni kweli sio kweli? Watu sasa, kama mwalimu naye anafanya hivi. Lakini huo ni utamaduni mbaya tuliotengenezewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekuwa sio kwa sehemu kubwa, lakini nimekuwa kwa sehemu nafanya study ya kusoma maisha ya kanisa la kwanza, karne ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Huu ulikuwa ni utamaduni wao kwenye makusanyiko ya kusema, kukiri na kuziungama dhambi. Sasa wenzetu kidogo wameenda extreme, yani wameenda mbali zaidi kwamba lazima uziungame kwa nani? Wanaofahamu. Kwa nani hiyo? Sijui ni paroko, sijui ni padri, sina uhakika. Lakini maandiko yanatuambia kuziungama sisi kwa sisi haimaanishi lazima uende kwa mtu fulani maalum. Kwa kanisa, kwenye jamii kama sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi tunajua kwamba Adamu alikataa kuungama? Unajua? Ndio maana naambia hili jambo sio jepesi. Ndio maana sio jambo jepesi. Umekula matunda niliyokuambia usile. Akasemaje? Ni huyu mwana, ndio tunavyofanya. Ndio tunavyofanya. Lakini maandiko yanatufundisha tuungame, tukubali ya kwamba ni kweli hapa nilivyofanya ni dhambi. Mimi kama mwamini sikupaswa kufanya hivyo. Mbele za Mungu, yes, na sisi kwa sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako, tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu. Twende mstari wa 10. Tukisema kwamba hatukutenda dhambi, hilo ni tukio la wakati uliopita, twamfanya yeye kuwa mwongo, wala neno lake halimo ndani yetu. Kwa hiyo hile ni wakati wa sasa, mstari uliopita. Lakini huu wa 10 unaelezea wakati uliopita. Tunamfanya yeye mwongo kwa sababu, kwa nini? Alikuja kufa kwa ajili ya dhambi tulizozifanya. Sasa tutasemeje hatukufanya dhambi? Bwana Yesu asifiwe sana. Twende sura ya 2 mstari wa kwanza. Anasema hivi, watoto wangu wadogo nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi. Kuna watu wanafundisha kwamba yale maneno tukiziungama dhambi hayawahusu waamini. Lakini Yohana anasema wazi kabisa, watoto wangu wadogo nawaandikia haya. Yapi? Yale tuliyotoka kuyasoma nyuma. Tukisema hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe. Tukisema hatukutenda dhambi, kweli haimo ndani yetu. Yale aliyoyaandika lengo lake ni nini? Sio ili kwamba watu waendelee kufanya dhambi kwa sababu tunasema unajua tukisema hatuna dhambi tunajidanganya, bora tuendelee kufanya dhambi. Yohana anasema nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama mtu akitenda, tumalizie mstari, nasemaje? Tunaye mwombezi kwa Baba. Anatuombea nini kwenye muktadha huu? Prayer point yake ni nini hapo? Msamaha wa dhambi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yohana anasema nawaandikia hayo ya kwamba tukisema hatuna dhambi tunajidanganya. Si ndivyo jamani? Tukisema hatukutenda dhambi kweli haimo ndani yetu. Lakini lengo la kuandika haya ili tusitende dhambi. Manake maisha yetu ni ya kutaka kuishi kama Yesu alivyoishi. Tunalenga hilo, tusitende dhambi. Lakini kama mtu akitenda, tunaye mwombezi kwa Baba. Anaitwa nani? Yesu Kristo mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikatai jamani, tukifanya dhambi tunatakiwa kumwambia Baba, naomba unisamehe. Sawa? Lakini maandiko yametuambia hapa kwenye muktadha huu, tukifanya dhambi tunafanya nini? Tunaungama. Mwombezi nani? Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako, tunaye mwombezi kwa Baba, anaitwa Yesu. Mwangalie usoni, mwambie tunaye mwombezi kwa Baba, anaitwa Yesu. Na kwenye muktadha huu anatuombea kwa sababu tumefanya dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku watu mkisema unajua nimefanya dhambi, kuna siku hapo tulikuwa tunazungumza mjadala fulani, akasema unajua kama siko vizuri na Mungu siwezi kufanya hiki na hiki. Jamani, kutokuwa vizuri na Mungu ndio nini? Ndio nini kutokuwa vizuri na Mungu? Kuna mawili tu, unamwamini Yesu, haumwamini. Full stop. Kama imani yako iko kwa Yesu, hautakiwi kutenda dhambi. Lakini ukitenda dhambi ujue unaye mwombezi kwa Baba. Haya sio maneno yangu mimi, au mimi mwalimu nimetoa kichwani. Ndio maana nimeenda taratibu mstari kwa mstari. Tunaye mwombezi kwa Baba anaitwa Yesu Kristo mwenye haki. Anatuombea nini? Kwenye muktadha huu hamna prayer point nyingine zaidi ya kuhusu dhambi tuliyofanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Yohana ametuambia hapa, hajaandika haya ili kutufanya maisha yetu yase, unajua sasa kama Yesu anatuombea na Yesu prayer point zake ziko vizuri. Yaani Baba hajawahi kukataa mapenzi ya Yesu. Hajawahi. Sasa ngoja tuendelee tukuishi. Ukiona unaanza kuwaza hilo wazo, unabidi ujiulize vizuri, umemwamini kweli Yesu? Kwa sababu waliomwamini Yesu, kiu ya kufanya dhambi inakatwa na Yesu. Ndio maana anasema tumekombolewa. Unajua maana ya kukombolewa? Kutolewa kwenye maisha ya dhambi na kuwekwa sehemu salama. Lakini Biblia haikatai uhalisia ya kwamba mwamini anaweza akafanya dhambi, lakini akifanya dhambi tujue tunaye mwombezi Yesu kwa Baba. Twende mstari wa pili. Naye ndiye kafara ya upatanisho wa dhambi zetu, wala si dhambi zetu tu, bali na kwa dhambi na dhambi za ulimwengu wote. Yeye ndiye kafara. Kwa nini yeye maombi yake ya kutuombea kuhusiana na dhambi tunafanya yana majibu ya papo kwa papo? Kwa sababu alikufa kwa ajili yetu. Yeye ndo aliyetolewa kwa ajili ya dhambi zetu. Ndio maana nikasema yale matukio yanaendana, yaani tukio moja linabeba lingine, linabeba lingine. Kwa hiyo Yesu anafanya huduma yake ya kiuombezi, sio tu maneno matupu, kwa sababu tayari alishakufa mara hii moja, lakini maombezi anatuombea kila leo. Tutasoma Waebrania anavyotuambia, kila siku anatuombea kwa Baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani tumuelewe Kristo. Ndio maana Paulo alikuwa anasema nawaombea Kristo aumbike ndani mioyo yenu. Yaani tumuelewe Kristo. Tukimuelewa Kristo maisha yetu yani yanakuwa huru kupita maelezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yanakuwa huru. Sikufichi. Usipoelewa kazi hii kwa sehemu kidogo, yani nafahamu, yani mafundisho doctrine kama hizi huwa hazifundishwi. Hazina msisitizo kivile. Lakini ni jambo la msingi kila mwamini kujua kwamba Yesu ananiombea kwa Baba. Kila mwamini. Waebrania 7:23 na 27. Tutasoma na yenyewe na kufafanua. Maandiko yanasema hivi: tena wale walifanywa makuhani wengi kwa sababu walizuiliwa na mauti wasikae. Kwa sababu walizuiliwa na mauti, yani tulikuwa na makuhani wengi kwa maana ya Agano la Kale, makuhani walikuwa ni wengi. Kwa nini? Walikuwa wanapokezana, kwa sababu huyo akifa lazima apewe mwingine. Haya, 24. Bali yeye kwa kuwa anakaa milele, anao ukuhani wake usioondoka. Yesu kwa sababu ni wa milele, habadilishani na mtu kwenye ukuhani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ni wa milele, ukuhani wake habadilishani na mtu. 25. Naye kwa sababu hii anaweza kuwaokoa kabisa. Anaweza kuwaokoa kabisa. Kuwaokoa kuna masharti, lakini sio wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Masharti yapo, masharti, vigezo na masharti kuzingatiwa. Masharti nini? Wao wamjiao Mungu kwa yeye. Kwenye lugha nyepesi, wao wanaomwendea Mungu kwa njia yake, anaweza kuwaokoa kabisa. Kwa nini? Maana yu hai siku zote, siku zote yuko hai siku zote, ili afanye nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Makuhani walikuwa wanaombea watu kwenye Agano la Kale, wanateketeza sadaka kwenye ile madhabahu ya kuteketeza nje. Wakishateketeza pale, wanaenda ndani patakatifu. Kuna sehemu pale ya meza kwa ajili ya uvumba ambao unawakilishwa kama maombi. Alafu kuhani mkuu mara moja kwa mwaka anaingia kule ndani kabisa. Lakini kwa maisha ya kawaida ya kila siku, dhambi watu wanazofanya, kuhani alikuwa anateketeza pale, lakini anaingia kule ndani kwenye sehemu ya patakatifu, anafanya ile service au ile ibada kwa ajili ya kuwaombea watu msamaha kila leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kule hekaluni, yani hekaluni kwa wanyama wanateketezwa kila siku. Kila siku watu wanafanya dhambi kila siku. Lakini huduma hii mwandishi wa Biblia anasema ina udhaifu. Kwa sababu gani? Walikuwa wanabadilishana, akitoka huyu anakuja huyu, akitoka. Lakini Yesu habadilishani na mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Habadilishani na anaweza kuwaokoa kabisa wote wamjao Mungu kwa yeye, kwa sababu yu hai siku zote ili awaombee. 26. Maana ilitupasa sisi tuwe na kuhani mkuu wa namna hii, mwenye sifa gani? Takatifu, asiye na uovu, asiyekuwa na waa lolote, aliyetengwa na wakosaji, aliyekuwa juu kuliko mbingu. Sifa za kuhani anayetuwakilisha. Twende 27. Ambaye hana haja kila siku mfano wa wale makuhani wakuu wengine, kwanza kutoa dhabihu kwa ajili ya dhambi zake mwenyewe. Wale makuhani walikuwa wanatoa kwa ajili yao, alafu ndo wanatoa kwa ajili ya watu, kisha kwa ajili ya dhambi za hao watu. Maana yeye alifanya hivi mara moja alipojitoa nafsi yake. Kwa Yesu alikufa mara moja tu, lakini anafanya kazi ya kutuombea kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaombewa na Yesu kila siku. Huyu ndio kuhani ambaye tunaye. Yesu anatuombea. Kwa nini watu wanateseka? Waamini, kwa nini tuteseke jamani? Tuna Yesu anatuombea. Kwa nini tuhukumiwe? Yesu anatuombea. Kwa nini? Tuna sababu? Hatuna sababu. Maisha ya wokovu yamekuwa kama ni mzigo mzito. Mzigo mzito. Maisha ya utumishi yamekuwa mzigo mzito.
Ndugu zangu, maandiko yanasema hii ni huduma Yesu anaifanya, anatuombea kwa Baba. Na Yohana ameweka wazi muktadha anaotuombea. Paulo ameweka wazi muktadha Yesu anaotuombea, na mwandishi wa Ibrania ameweka wazi muktadha wa maombi ya namna gani Yesu anatuombea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye Warumi kule ni muktadha ni kushtakiwa, kuhukumiwa. Kwa nini hatushtakiwi, hatuhukumiwi? Yesu anatuombea. Yohana anasema tusitende dhambi, lakini ikitokea tunatenda dhambi tunaye mwombezi nani? Yesu. Mwandishi wa Ibrania anasema hivyo hivyo. Katika ukuhani tunaye kuhani mkuu Yesu ambaye alijitoa mara moja tu, naye anatuombea siku zote, yu hai akituombea mimi na wewe. Tunatakiwa tuishi maisha ya namna gani? Yaani ukishajua kwamba mambo yako yote yameshakuwa seti, yaani wewe ni bibi harusi, unaambiwa kila kitu kimelipwa, unatakiwa uishi maisha ya namna gani? Unatakiwa uishi maisha ya namna gani? Maisha ya uhuru wa ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wa kutokuhukumiwa, kujihukumu, na maisha ya kumpenda na kumwamini huyu aliyefanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba niliseme hili na naomba utege sikio lako vizuri. Kama Yohana anatoa tahadhari, naomba utege sikio lako vizuri. Sisi tuliomwamini Yesu, na nasisitiza hapa, tuliomwamini Yesu kama maandiko yanavyoeleza, tuliomwamini Yesu, sisi tuliomwamini Yesu, maisha yetu yanalenga kuishi kama Yesu alivyoishi bila kufanya dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio tunalenga hilo. Tunapozungumza ukuaji kiroho ndo tunamaanisha hivyo, kuishi maisha ya mwenendo kama Yesu alivyoenenda katika mwili. Lakini ikitokea tumefanya dhambi, hatuhukumiwi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini hatuhukumiwi? Kwa sababu tuna mwombezi anatuombea ambaye alijitoa kwa ajili yetu, Yesu Kristo. Kuna wakati watu wanaacha imani kwa sababu wakifanya dhambi tunawanyoshea vidole kuwaona kama hawafai. Ndio hayo nilisema yanatokana na nini? Hatuna utamaduni wa kuungama. Tukiwa tunaungama wote tunajua tunafanya, si ndivyo? Tunaungama, tunajua wote tunafanya, kwamba na sisi wote tunachuchumilia kufanana na Kristo, kwamba ni kweli jana nilisema uongo, lakini na kaza mwendo nimfananie Yesu, nisiseme uongo. Lakini usinihukumu kwa uongo niliosema jana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikiungama kwako tunasaidiana, ndio ile tunaita toba. Toba ni kugeuka, unanisaidia nigeuke, usinihukumu kwamba Mungu yuko mbali na wewe, maombi yako hawezi kusikia, njoo nikuombee. Hapana. As long as namwamini Yesu, Mungu yuko na mimi wakati ule nimefanya dhambi, yuko na mimi. Kwa nini hanihukumu? Kwa sababu Yesu ananiombea ambaye alikufa kwa ajili yangu. Na mimi nikitoka hapo napambana kwa uwezo na ujuzi na maarifa na kila kitu ya kwamba nisimtende Bwana wangu dhambi. Na hii itatufanya tusiwe na maisha mawili mawili, kwa sababu sina wa kumplease, sina wa kumplease, si ndivyo? Ni Yesu peke yake. Nikiwa peke yangu msimamo wangu utakuwa ni ule ule, na nikiwa na watu wengi msimamo wangu ni ule ule. Kwa nini tunakuwa na maisha mawili mawili? Kila mtu anataka kulinda ule hali yake ya ndani, heshima alionayo. Nikisema jana nilisema uongo, mimi na nilikuwa nahubiri, watasemaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Geukia jirani yako, mwambie nina uhakika unafanya dhambi. Huo unakubali kuungama. Sijione superstar, hakuna superstar. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasisitiza, kweli hii haitufundishi tuishi kwenye maisha ya dhambi.
Haitufundishi hivyo, ila inatufundisha uhalisia ya kwamba Yesu alikufa kwa ajili yetu na sasa hivi anaendelea kutuombea kwa Baba. Jamani, si nimesoma maandiko eh? Sijaokota mstari, ndio maana nimetaka tusome kwa hatua. Sijaokota mstari, na ni fundisho la kibibilia. Yesu anatuombea kwa Baba, na ni Yesu peke yake. Naomba nisisitize hilo, ni Yesu peke yake ndio mwenye kazi hiyo ya kutuombea kuhusiana na dhambi. Yesu anatuombea sasa hivi. Sasa hivi kule kwa Baba. Jamani, Maria hafanyi hiyo kazi. Amina wapendwa. Hata watakatifu wa Bwana waliotutangulia kwenda kuwa na Kristo hawafanyi hiyo kazi, kwa sababu hawakufa kwa ajili yetu. Kumbuka, hakuna msamaha wa dhambi pasipo kumwagika damu, na Maria hakufa kwa ajili yetu, wala mtakatifu yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Wala wazazi wako. Wengine mnaendaga mnalia makaburini, mnaomba wazazi, tuombee huko. Hakuna mzazi aliyekufa kwa ajili yako, ni Yesu peke yake, na huyo ndio anaweza akakuombea kwa Baba, na ndicho anachokifanya na sio vinginevyo. Naomba nikusisitize kwa kumalizia ya kwamba kinachohitajika sisi tuwe katika imani kumwamini Bwana wetu Yesu Kristo kwa moyo, ndio tunachohitaji. Tuendelee kumwamini asubuhi, mchana, jioni. Maisha yetu hayatenganishwi na Yesu. Yaani sisi na Yesu ni kitu kimoja. Ninavyowaza, ninavyofikiri, ninavyotenda ni Yesu, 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 Yesu. Yesu sio mpango wa pembeni. Asubuhi tulikuwa tunajadili hapa, watu tunaenda kufanya kazi, tunachokiwaza ni kazi, kupata hela, alafu Yesu ndio tunamkumbuka baadaye. Jamani, hayo sio maisha ya Ukristo. Tunapozungumza kuamini Yesu, mimi na Yesu hatutengani popote. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mwandishi wa Ibrania huyu huyu alikuwa anawasisitiza watu hao waendelee kumwamini Yesu. Akawaambia, nyinyi kwa nini mnataka mapema hii mgeuke? Hamjapigana na dhambi hata kiwango cha kumwaga damu. Mnawezaje kumwacha Yesu? Kwa fundisho hili linatupa msisitizo wa kupigana hata tumwage damu. Hatuko tayari kumfanyia dhambi Bwana wetu Yesu Kristo. Hatuko tayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona baada ya fundisho hili unaondoka unasema sasa unakutana na natoa tu mfano, wala msijisikie vibaya. Unakutana na traffic pale anakuambia bana, nidondoshee kitu. Cha kwanza kichwani mwako kinakuja, ngoja tu nimpe, si Yesu ananiombea. Utakuwa hujaelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sisemi vibaya, lakini inawezekana pia haujaamini. Kama Yohana alivyosema, nawaandikia ili msitende dhambi. Haturahishishi dhambi. Dhambi ni dhambi, ndio maana tunatakiwa kuungama, kutubu, kugeuka, nisiendelee kwenye hayo maisha. Lakini ikitokea nimefanya, nijue ninaye mwombezi. Tutaishi maisha ambayo hayana hukumu. Tutajua kazi yetu sisi ni hii na hii. Hii tunamwachia mwenye kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna ule msemo uliwahi kuwa maarufu sana hapa, sisi ndo wataalamu, yani tuachie. Kwa swala la uombezi wa dhambi, mwachieni Yesu. Sisi tuungame, tutubu, tugeuke. Nimeshakubali kwamba hii niliyofanya ni dhambi, na acha, nageuka, mwelekeo wangu ni huku. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini na ujasiri gani wa kuendelea kusema Baba bado ananifurahia? Nina ujasiri gani wa kusema Baba bado ananisikia maombi yangu? Nina ujasiri gani wa kusema mimi na Yesu tuko vizuri? Kwa sababu mwombezi ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na maombi yake Maombi ya Kristo Yesu ni ya uhakika. Na hii haimaanishi kwamba Mungu ni katili sasa anasubiria rehema za Yesu za kutuombea. Jamani mnisamee, jamani Mungu wasamee hawa. Hapana. Kwa sababu aliyeanzisha jambo hilo, maandiko yanasema Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae. Yaani hayo yote ni arrangement inayotokana na upendo wa Mungu. Hataki hata mmoja wetu apotee. Ndio maana anasema aweza kuwaokoa kabisa wanaomjia Mungu kwa njia ya Yesu. Ukijisikia hukumu, mwambie shetani au nafsi yako ya kwamba Yesu ananiombea kwa Baba. Sasa hii haimaanishi kwamba jambo pekee Yesu analotuombea ni hili tu. Kuna mambo mengine Yesu anatuombea, lakini kwenye somo letu nitamani leo tujikite hapo kwenye kutuombea kutokana na dhambi tunazoweza tukafanya. Yesu anatuombea na tuwe na uhakika ya kwamba tuna msamaha wa dhambi. Amina wapendwa. Amina wapendwa. Nataka tuliamini. Najua wengine hapa mnakuwa yani ukiombewa labda na profeti unahisi ndio maombi yamefika. Profeti niombee, niwekee mkono. Si ndio unahisi maombi yamefika? Au mchungaji akikuombea. Si ndivyo? Niliombewa. Kuna watu ambao wanatajaga title. Unajua mimi niliombewa na nani? Niliwekewa mkono. Si ndio unasemaga hivyo? Kwa sababu watu wana hiyo kwamba nikiombewa na fulani maombi yake yanafika zaidi. Sasa nataka uamini ya kwamba Yesu anakuombea. Kwa hata ujasiri wetu tu tunasema nimeombewa na Yesu. Natamani ujiombee. Kuna jambo moja kusikia, kuna jambo la pili kuelewa, kuna jambo la tatu kuamini. Na hili la kuamini ndio linafanya haya tuliyojifunza yawe halisi kwenye maisha yako. Yaani wakati ambao wengine wote hatutakuwepo, haya yatakuwa halisi kama utaamini hichi tulichojifunza ambacho maandiko yanafundisha. Naomba tujiombee. Mungu akusaidie. Jiombee binafsi, lakini na sisi wote ambao tumesikia maneno haya, kwamba Mungu atusaidie hili neno lifanyike halisi kwenye mioyo yetu, tujue ya kwamba Yesu anatuombea. Tulenge kuishi kama Kristo alivyoishi. Tusiwe na excuse yoyote ya kufanya dhambi. Lakini ikitokea tumefanya, tuwe na uhakika ya kwamba Yesu anatuombea kwa Baba. Naomba tu kwa maneno yako. Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ninaomba kwa neema yako ya kipekee ambayo hiyo inatuwezesha kuyafanya maneno haya kuwa halisi kwenye mioyo yetu. Tuyaamini, tusiwe na shaka, tujue kwa hakika ya kwamba neno lako linachosema ni amina na kweli, na hayo yafanyike ndani ya moyo wangu. Najiombea ya kwamba nitambue ya kwamba umeniita nitoke katika giza, niishi nuruni, nifanye matendo ya haki, nitembee kama Kristo alivyotembea. Lakini ikitokea nimefanya makosa na dhambi, nijue ya kwamba Kristo ni mwombezi wangu kwako katika nyakati zote, katika dhambi zote ninazoweza kuzifikiri, zile ninazoona ni kubwa, zile ninazoona ni ndogo, zile ninazoona ni za kati, zile zenye aibu na zile zisizo na aibu, nitambue ya kwamba Kristo Yesu ni mwombezi wangu, na hivyo niendelee kumwamini yeye kila majira na kila wakati na kila wasaa. Imani yangu iendelee kubaki kwake. Na tunajiombea kama kanisa wote tuliosikia maneno haya ya kwamba Jehova, neno lako lipenye ndani ya mioyo yetu, tuliamini, tuamini ulichosema. Roho Mtakatifu livuvie neno hili lifanyike kwa mbegu iotayo izaayo matunda katika jina la Yesu. Kila mmoja wetu ajue, atambue ya kwamba tunaye mwombezi Kristo Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Utukufu na heshima ni kwako Baba. Lihimidiwe jina lako, litukuzwe kwa upendo mkubwa uliotuonyesha wa kumtoa mwanao Kristo Yesu afe kwa ajili yetu, lakini sio tu kufa, ukamfufua katika wafu.
Lakini akapaa kuja kwenye kiti cha mamlaka, na huko anafanya huduma ya uombezi, anatuombea, anatuombea. Tunakushukuru Baba yetu kwa yote uliyoyafanya, tunasema asante katika jina la Yesu.
Yesu.